Msimu uliopita kila mtu alishinda, yaani kila mtu alishinda. Azam alishinda ugenini na Yanga alishinda ugenini.
Yes, msimu huu
Msimu huu Azam kashashinda ugenini tena.
geni
Kwa
kwa
Hatutawaambia kila kitu wawekezaji.
ni jukumu la Yanga sasa kushinda na yeye ugenini.
Ili
Kama anaweza.
Yeah, kama
Kama anaweza, kwa sababu hiyo Azam hapo ndio mtu ambaye pia anakuwa kashikilia karata za ubingwa,
na uwezo wa Yanga wa kushinda nao. Yeah.
yeah.
kwa sababu kama akipata matokeo inamweka yeye kwenye nafasi nzuri
Zaidi.
dhidi ya mtu ambaye anamfuatia, lakini atakuwa kaweka twist kwenye title race.
Ubingwa.
Kwenye mbio za ubingwa atakuwa kaweka twist nyingine, kwa sababu so far the difference kati ya Simba na Yanga pale juu ni alama ngapi?
Sofa ni 7 huku Simba na michezo miwili mkononi.
Miwili, ambayo akishinda ambayo tunatizamia hivyo, akishinda maana yake gap inakuwa ni pointi 1.
Gap inakuwa ni point 1.
Sasa kama akiweza kuirecover hiyo pointi kabla hata hajaanza kucheza vipolo vyake, likely ni kwamba wewe ukidrop hiyo, yeye anaenda kukaa juu.
Yeah.
Umeona? Na by then anamaliza vipolo vyake, mizunguko itakuwa ishakata sana. Umeona? Kwa hiyo ni muhimu kwa kiasi hicho. Na nadhani hata Yanga wenyewe watakuwa wanaangalia kwamba hii ndo mechi kubwa iliyobakia, ngumu zaidi iliyobakia, kwa
Yeah.
So far.
sababu unacheza against top team. Akitoka hapo, kwa sababu nani kashamalizana naye Singida, Azam hayupo, ndio itakuwa ndo hii
Dabi hatujui.
Dabi ndio hiyo tena.
ya dabi hatuyajui, maana mpaka saizi wao walishasema hawachezi hiyo mechi. Kwa hiyo unaiweka 50-50 kwenye fixture, lakini hizo mechi zingine ambazo zitakuwa zimebakia ndo hizo utasikia anatoka hapa anatakiwa ende wapi? Mashujaa. Si ndio?
Yeah, sasa.
Mashujaa wapi? Sio rahisi, lakini kila kitu kinaanzia akilini.
Possibility.
Kama Azam yuko pale juu kwenye wale wanaogombania nafasi, maanake ndio mgumu zaidi kuliko Mashujaa ambaye yuko kwenye mid table.
No.
Na